Wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu waandishi wa habari, nashukuru kwa ajili ya wakati na wasaa huu. Kama alivyotangulia kusema, naitwa Nabii SS Rolinga wa Haleluya TV. Wengi wamenifahamu kupitia YouTube na tunaendelea kufahamiana kupitia YouTube kutokana na zile kazi ambazo Mungu anazifanya kwa kunitumia. Kwa jina hili kwanza ni jina ambalo linatokana na kazi ambazo zinafanyika. Kazi zinazofanyika ndo zimesababisha kuwa na jina hili la utumishi huu wa kinabii. Tumeona mambo mengi sana ambayo yamefanyika, ambayo Mungu aliyafunua hata kwa mwaka jana na miaka mingine katika mataifa mbalimbali na katika nchi mbalimbali. Hivyo Mungu amenipa neema ya kuwa hapa Kenya kama ilivyompendeza. Amen. Kikubwa sana wengi wanajiuliza kwamba nini kimenileta hapa Kenya. Kenya ni nchi yetu jirani na Mungu anatuita kuwa katika maeneo ya kupenda majirani zetu na kuwatumikia watu wengine. Kwa hiyo nimekuwepo hapa toka mwaka nilikuja mara ya kwanza mwezi wa 7, na Mungu akanipa neno juu ya Kenya kwa habari ya watu kutoka kwenye kafri, lakini pia na imetimia watu wametoka kwenye kafri. Na mwezi wa 4 nikiwa Tanzania, na ndio kitu kilichosababisha kupata ule mwaliko wa mwezi wa 7, kwamba watu watatoka kwenye lockdown na ibada za makanisa zitaanza. Na mwezi wa 5 Rais Uhuru Kenyatta akafungua makanisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yana historia kama hizo. Sasa ni nini ambacho kimenileta hapa? Kikubwa zaidi ni kuiponya ardhi ya Kenya. Wengi watajiuliza ardhi ya Kenya inaumwa, kwamba dunia yote sasa iko katika magonjwa mengi, hasa ugonjwa huu wa corona ambao umeleta hofu kubwa duniani kote na umekuwa ni pandemic disease. Tunaona kila siku panapokucha kuna mambo mapya yanaibuliwa kutokea hapa na mataifa mbalimbali. Tulianza sio kipindi cha kwanza tunaambiwa virus hii. Sasa hivi tunaambiwa tena kuna mengine, kuna mengine. Sasa watu wanajiuliza katika haya yote Mungu hakuna mtumishi ambaye amempa neno juu ya mwelekeo wa hofu ya Wakenya na dunia nzima. Ni kwamba kiukweli kila tatizo linalotokea duniani lazima Mungu atalifunua kwa mtu, ila huyo mtu sasa kumfahamu aliyefunuliwa neno hilo ndio inaweza ikawa ngumu. Lakini hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya bila kuwafunulia watumishi wake kwa habari ya siri ya kwa nini inaendelea hivyo. Kwa Mungu anaweza akagairi. Biblia inasema Bwana akagairi katika jambo hili, na kwamba jambo hili halitakuwa, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu inapotokea shida yoyote, anapotokea waombaji, anapotokea watumishi wa Mungu, lazima Mungu huwa analeta ufumbuzi wa jambo. Na ule ufumbuzi lengo huwa ni kuleta utatuzi kwa watu ambao wako katika shida. Lakini tunaona kuanzia nyakati za wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, inaonyesha kwamba walikaa kwenye utumwa, walikaa kwenye changamoto, kwenye mateso. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7, Biblia inasema hivi, anasema yakini nimeona mateso ya watu wangu waliomo Misri. Mungu alipoona mateso ya watu waliokuwa Misri, anasema waliokuwemo Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Basi sasa nitakutuma mpaka Misri. Musa, nitakutuma mpaka Misri. Musa huyo anasema aliyemkataa wakasema, ni nani aliyeweka kuwa mkuu wa waamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika habari ya Sham, na katika bahari ya Sham na katika jangwa muda wa miaka 40. Biblia inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Na 38 anasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Biblia inasema 39, mtu huyu baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali kwa mioyo yao, wakarejea Misri. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa Mungu kila kipindi na kila wakati Mungu anatuma mtu. Sasa anapomtuma mtu mtumishi wake kwamba nenda kwa ajili ya watu wanaugua. Naamini hapa Kenya ni taifa ambalo lina watu wanampenda Mungu sana. Ni taifa ambalo kuna waombaji, watumishi mbalimbali, lakini watu wanaugua, wanalia, wanaomba Mungu tutumie msaada. Tumeona hapa kuna sheria zingine zinaanza kutungwa siku kuanzia tarehe 22. Watu wanajiuliza what's going on kwa ajili ya generation ijayo. Sasa kikubwa ndio bwana nikasema hili our land Kenya, uponyaji juu ya Kenya. Lakini kuachana na hilo, tunaangalia mwaka 2022, kuna mwaka wa uchaguzi. Tunaona uchaguzi wa mwaka uliopita 2000 nadhani na 17 kama sikosei, tulipata habari nyingi sana za watu kupata shida, vurugu na kadhalika. Sasa kila chaguzi, na sio tu Kenya, kila chaguzi, hasa chaguzi za Afrika na mabara mengine makubwa, ni kwamba kila panapotokea mabadiliko ya uongozi mpya, hasa yule anayekuwa anamaliza ngwe kabisa anaondoka, anatakiwa kuingia mpya kabisa, huwa inatokea shida nyingi sana. Sasa hii ni ngwe mpya, sio kwamba anachukua awamu ya pili, ni kwamba wa awamu yule ya pili amemaliza. Sasa katika hawa anaanza mtu mwingine ambaye anaanza awamu ya kwanza. Kwa hiyo kila mmoja kuna nafasi kwenye nafasi zao za kichama ambazo zinamruhusu kwenda kupambana. Hata kile chama cha rais aliyekuwepo anayemaliza, na kwenyewe bado kuna nafasi ya watu kupambana kuweza kutafuta nani mgombea. Sasa kuna uchaguzi ndani ya vyama vyao, nani ashike kiti cha urais, lakini kuna uchaguzi ndani ya taifa, nani ashike kiti cha urais. Mara nyingi katika mataifa yote duniani, hali kama hii ya kipindi cha uchaguzi kama huu, mara nyingi huwa panatokea shida mbaya sana. Nakumbuka mwaka 2016 Mungu alinipa unabii kwa habari ya taifa la Marekani ilipokuwa kuna mabadiliko ambayo yalikuwa yanapelekea kwamba uongozi aliyekuwepo ulikuwa unatoka na wanaingia, na Mungu akanisemesha kwamba kutatokea ushindi kwa mtu mmoja, lakini hawatakubali kuongozwa na mwanamke. Tukaona vurugu sana, na tumeona hii juzi tena. Huyu amechukua awamu ya kwanza, awamu ya pili ya kuendelea, ikiwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi dunia iko katika nyakati za mwisho ambazo mataifa wanapigana wao kwa wao, watu wamekuwa ni wakali, wasiopenda dhuruu, vita, njaa, magonjwa, ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimenileta kwenye taifa hili ni kuombea nchi kwa habari ya uponyaji na kuondoa hofu kwa Wakenya. Hofu peke yake inaweza ikakuua hata hujaumwa. Ukiogopa tu. Mfano, mtu akiwa ameathirika ana HIV positive, akiwa hajajua ni rahisi sana kuishi na akawa hajui kama anaumwa. Lakini siku akienda hospitalini wakamwambia sasa wewe ni HIV positive, inabidi uanze kutumia dawa, kesho yake atapungua hata kilo 5. Kesho nyingine anapungua, kesho nyingine anapungua. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa sasa kinachofuata ni mauti na kufa. Sasa leo dunia yote inatengenezewa hofu. Wakati wa kipindi cha mwaka 2020, wakati corona imeanza, nikiwa katika nchi yangu, rais aliyekuwepo kipindi hicho hayati John Joseph Pombe Magufuli alisema hivi, na akasema hofu ni mbaya kuliko corona. Na nilipata neema ya kuongea kwenye vyombo vya habari na kuwa na vipindi kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kutoka kwenye hofu. Na ilisaidia sana, watu waliishi kawaida. Utafikiri Tanzania ilikuwa ni nchi nyingine, kwamba watu walipoishinda roho ya hofu wakaendelea na kazi zao na biashara zao, na hatukuona Kasi kubwa ya maambukizi kwa sababu watu walikuwa wanajiamini. Sasa tayari ukitengeneza hofu kwenye nchi ama kwenye taifa kwa raia wake, ni tayari ni tatizo kubwa sana kuliko tatizo lililopo. Kwa hiyo kikubwa kingine ni kuwaondolea hofu raia wa Kenya. Lakini kikubwa kingine ni kwa habari ya uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa hiyo tunamuona Musa, Biblia inasema watu walipolia Mungu akamtuma aende kuwatoa, wakamkataa. Na Biblia inasema Musa wakati amemaliza akawaambia, Bwana Mungu atawainulieni nabii katika ndugu zenu, msikilize yeye. Hii imekuwa ni changamoto katika kizazi tulichonacho kutokana na hali za kidini zilizopo duniani na uibukaji wa dini na madhehebu mbalimbali, kwamba wanasema manabii kila mahali, manabii kila mahali. Kabla ya Kristo kurudi ni kwamba kwanza Mungu aliachilia manabii, wakaja kuanzia mwanzo wa kitabu cha Mwanzo mpaka Kristo anazaliwa. Ukurasa wa kitabu cha Agano la Kale linafunga kwa nabii. Baada ya hapo ndipo Kristo anarudi, anazaliwa. Kwa Kristo hayupo. Baada ya Kristo ilitembea neema ya mitume aliyowaacha. Baada ya neema ya mitume ikatembea neema ya wachungaji. Sasa imerudi lile wimbi la manabii kwa ajili ya kuandaa njia kwa ajili ya Kristo kurudi mara ya pili. Hatukataa, wapo manabii wa kweli, wapo manabii wa uongo. Utafahamuje? Si wakati wake sasa hivi kufundisha somo hilo. Lakini anasema wakamkataa, msikilizeni yeye. Na kitu kikubwa tu cha kwanza kutambua huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli na nabii wa kweli ni kwamba yale asemayo. Nakumbuka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 6, mstari ule, sura ya 9 mstari ule wa 6 hadi wa 9, ule mstari wa 9 wakasema hivi, kwenye mji huu kuna nabii na yote asemayo hutukia kweli kweli. Biblia inasema kwamba kwenye mji huu twende kwa mtu wa Mungu, maana kwenye mji huu kuna nabii. Biblia inasema kwamba na yule mtumishi akajibu Sauli ya kwamba akasema, naye akamwambia, tazama katika mji huu, mstari wa 6, mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema yote asemayo hutukia kweli kweli. Twende, akatuambia habari za punda wetu ambao tunawaendea. Mstari wa 9 anasema haya, neno la Mungu likasema hivi, haya twende kwa muonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Anasema haya twende kwa muonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii, maana hapo zamani aliitwa muonaji. Kwa huyu nabii anaitwa leo nabii sasa, maana wakati huu, zamani aliitwa muonaji. Mtu ambaye anaweza akaona mambo yatakayotukia mbele, mambo yaliyopo sasa na mambo yaliyopita. Mungu aliwaita waonaji ambao sasa wanaitwa nabii. Na anasema yote asemayo hutukia kweli kweli. Sasa leo hii mimi niliyoko mbele yako hapa nimekuwa ni mambo mengi sana. Tumeona kifo cha aliyekuwa rais kule Tanzania. Yalitukia ndani ya wiki tatu. Ndani ya wiki tatu baada ya ule unabii. Nilianza mwaka 2019 ile hali ya kwamba jamani tuombee taifa, tuombee kiongozi mkuu wa nchi. Nikaenda mkesha wa mwaka 2019 kuingia 2020, tukaongea mwezi wa pili tarehe 21 nikaongea nikasema sasa kile kitu ambacho nimekuwa tukisema tunaomba, maombi hayatoshi. Na hii ni ataki kutokana na vita inayoendelea ya dunia hasa kwenye janga hili la corona. Kwa hiyo tuombe, na tusipoomba ninachokiona ni hiki, nikashusha bendera ya nchi yangu. Na baada ya wiki tatu, maana ilikuwa tarehe 21, tarehe 17 mwezi wa 3 tukampoteza rais wetu wa nchi yetu. Kwa hiyo na baada ya kuishia hapo, Kenya kama nchi ya Kenya watu wamekuwa ndani hawasali. Mwezi wa 4 nikasema mwezi wa 5 nabii wa kweli ni yule anatoa hadi majira, kwamba majira fulani kutatokea kitu fulani. So mwezi wa 5 makanisa yatafunguliwa na itatangazwa hivyo na watu watarudi kusali. Mwezi wa 5 rais wa nchi hii akamwambia makanisa yafunguliwe. Bado nikaja mwezi wa 7 nikamwambia mwezi wa 10 mpaka wa 12, hapo katikati kabla ya mwaka huu kuisha, hata vile vizuizi vya watu kutembea mwisho saa 4 vitaondolewa na nitarudi kwa udhibitisho ama wanasema confirmation, prophecy confirmation. Nitaleta mkesha. Watu wakajiuliza mkesha utatokea wapi wakati watu wanaruhusiwa kutembea mwisho saa 4? Na leo hii maneno yale yametimia. Tarehe 10 Na leo tarehe 11 na mkutano pale City Stadium, na kesho tarehe 12 tunamaliza mkutano, na usiku wake tunaweka mkesha sawasawa na neno ambalo Bwana alisema nami mwezi wa 7 nikiwa kwenye semina ya Nairobi Cinema. Tayari imetimia. Kwa hii itoshe kabisa kwamba yale atakayo asemayo Mungu kwa kinywa changu yatatukia kweli kweli. Kwa hiyo mimi kikubwa nachoambia Wakenya wote, tuungane. Tuungane, tuombe. Hata hizo tarehe zinazotajwa kwa ajili ya sheria za kupitishwa, kama ikiwa, ndio maana nimekuja na theme nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu anaweza akabadilisha hali yoyote, kwa sababu yeye Mungu ana nguvu kuliko serikali za dunia. Anaweza akafanya chochote. Lakini wito wangu kwa Wakenya wote wanaonisikiliza na kunitazama kwamba leo ni siku ya pili ya mkutano wetu. Tumebakiza siku ya kesho tu kumaliza mkutano na usiku wa mkesha. Sasa usiku wa mkesha utakuwa ni maalum sana kwa ajili ya kuombea taifa. Jana tumekuwa na viongozi kadha wa kadha wa kiserikali waliohudhuria huo mkutano, na leo tuna viongozi wengine. Nashukuru kwa ajili ya viongozi waliotii kuja kwenye mkutano ili kuweza kuombea wananchi wao. Kwa hiyo leo tunaendelea saa 7 kamili mkutano unaanza, lakini watu sasa hivi uwanjani tayari wako uwanjani wanarejisiwa. Jana tumeona miujiza ya ajabu, watu wameleta na ambulance. Kuna ambulance ya St. John imeleta mtu na mume wake, mke na mme, wote wamepooza miaka 10 hawatembei, lakini pale pale hawawezi hata kushushwa kwenye ambulance ili wahudumiwe na madaktari. Ndani ilikuwa ni instant miracle and healing, walipona na wakatembea na ambulance ikarudi bila wagonjwa. Kwa leo ni zaidi ya yale ambayo tuliyaona jana, kwa sababu Mungu anasema anachukua utukufu hadi utukufu. Mungu hajawahi kuanza akashuka, huwa anapanda. Kwa leo tunategemea mambo makubwa. Wewe ndani tazama, hujachelewa. Kesho ndo tunafunga, ni finali. Vile vile mapema saa 7 tunafungua mkutano, tutamaliza mkutano saa 12, saa 1 jioni kamili, saa 1, ili watu wakajiandae kwa ajili ya mkesha utakaoanza saa 3:30 mpaka pale ambapo neema ya Mungu itatuambia yatosha. Kwa hiyo hatujui, tunajua muda wa kuanza lakini muda wa kumaliza hatujui. Lakini naamini kwenye mkesha wa kesho, nisisitize, hata kama umeshindwa siku hizi, mkesha wa kesho kwa ajili ya kuombea taifa. Ndugu yangu Mkenya, we ni ndugu yangu. Tayari sisi ni jirani, kwa hiyo ni ndugu. Watanzania na Wakenya tunaingiliana mpaka makabila. Ukiuliza hapa Wajaluo wapo na Tanzania Wajaluo wapo. Ukiuliza Wamasai wapo na Tanzania Wamasai wapo. Kwa hiyo ni taifa ambalo ndo pekee tunaingiliana mpaka makabila. Kwa hiyo ndugu yangu Mkenya, mkesha wa kesho ni kwa ajili ya kumlilia Mungu, kuhakikisha anatutoa kwenye utumwa, kwenye hofu na kwenye magonjwa ambayo yanatisha dunia yote. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia ibada hizi na mkutano huu. Nikaribishe ndugu waandishi wa habari kama watakuwa na maswali kwa niaba ya Wakenya ambao wangeniuliza. Lakini kwa sababu hawezi kuniuliza, we ndugu mtangazaji na mwandishi wa habari unaweza ukaniuliza maswali kwa niaba ya Wakenya wengine. Asanteni sana.
Naomba nikuulize swali. Kwa sasa nchi iko katika uchaguzi na kampeni.
Ndio.
Kuna chuki huwa inaendelea wakati wa kampeni na kuna disruption of peace.
Amen.
Kama kanisa, ni jukumu gani lenye kanisa liko nalo wakati huu wa kampeni?
Wow. Kitu kikubwa jukumu alilonalo ni kuomba. Ukiangalia kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, ile amani, maana amani ndio kitu kikubwa kilichomleta Yesu msalabani ni amani. Isaya sura ya 53 mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Adhabu maana yake tulitakiwa kuadhibiwa kwa sababu ya kupata amani. Tulitakiwa kuumizwa ili kuitafuta amani. Ndio maana kuna mataifa ili yapate amani na uhuru yalimwaga damu. Nadhani hata Kenya walimwaga damu kupata amani ya nchi yao na uhuru wa nchi yao. Lakini Yesu Kristo alikuja kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu alichubuliwa, na kwa adhabu alibeba adhabu ile ambayo tungeipata kwa ajili ya kuitafuta amani. Anasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa hiyo kanisa linatakiwa kusimama kwenye hii mistari na kumwambia Mungu, neno lako ni kweli na hakika. Mungu hajawahi sema neno, anasema sitasema neno lolote na wala ulituma neno na neno lake halitamrudia bure. Kwa hiyo tusimame kama kanisa kurudia kumkumbusha Mungu. Tunaona wakati shetani ameenda kumjaribu Yesu mlimani, Yesu akumwambia shetani, mimi Yesu nijui, mimi ni ndo mwana wa Mungu, wewe huwezi kunijaribu mimi. Biblia inasema hivi, Yesu alimjibu shetani kwa kuwa imeandikwa. Na sisi tunatakiwa kujibu shetani wa hofu, wa kukosa amani na vurugu kwamba imeandikwa. Yesu alichukua adhabu ya amani yetu iliyokuwa juu yetu. Kwa hiyo wewe shetani huna uwezo wa kuivunja amani ya Kenya na amani ya taifa letu. Tunapomkumbusha Mungu kwa maandiko, Mungu anashuka na anatengeneza njia pasipokuwa na njia.
Kama ulivyosema mbeleni, kuna mambo ulinenewa na yakatendeka. Labda katika huu uchaguzi kuna jambo lolote lenye umenenewa ama?
Amen. Ndio maana nimeita mkesha. Nikinena sasa hivi kuna mambo mengine ya kihali ya hekima ya kiroho kama mtumishi wa Mungu, kwamba kwa mfano unabii wa kwamba watu watatoka, nilitoa unabii huo mwisho namaliza mkutano, na nilivyomaliza tu kusema hivyo nikaondoka. Kwa hiyo kuna neno ambalo sio dogo, ni kubwa, na bado nahitaji kuwepo hapa Kenya. Bado sijamaliza mkutano usiku wa kuamkia tarehe 13 kwenye mkesha. Sasa ndo nitafungua package na baada ya hapo nitarudi nchini kwangu. Nitawaachia Wakenya sasa wapambane na kuombea taifa lao. Haleluya. Yes, nadhani ndugu mtangazaji umenielewa vizuri. Amen.
Amina. Nafikiri tuko sawa.
Swali lingine?
Mimi niko sawa.
Sawa.
Swali lingine?
Chris.
Karibu kama una swali lolote kwa niaba ya Wakenya.
Hilo ndilo swali nilikuwa nauliza, kwamba kama unaweza ambia makanisa vile wanaweza saidia Kenya.
La kwamba
Aha, okay.
mimi wito wangu kwa makanisa na watumishi wa Mungu, viongozi wa makanisa, maaskofu, wakuu wa dini, viongozi wa makanisa, huu ni wakati wa kipindi cha kuungana kama kanisa, kuwa timu moja na kumfight adui yetu anaitwa shetani na asa adui off. Sio kipindi cha kila mtu kufanya cha kwake, kwa sababu ikitokea tena tukafungiwa makanisa, uchungaji tutakaa nyumbani. Lakini kipindi hiki ambacho tumepata kinafasi hiki ndio kipindi cha wachungaji wote kuacha zile silika zetu, mimi na kanisa kubwa, mimi na kanisa dogo, mimi ni fulani, mimi ni fulani, na kuungana kama watumishi wa Mungu kupambana na hicho kinachotaka kupitishwa. Na baada ya hapo tutaona kabisa amani na kanisa litakuwa na nguvu. Amen. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa watumishi wa Mungu. Amen. Asante sana.